Tuko kwenye viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam, Tanzania, lakini hapa nimekutana na Malkia wa Mipasho Bi Khadija Omar Kopa ambaye atatuambia amekuwa mara nyingi sana akionekana kwenye event nyingi sana vya chama cha CCM. Habari yako mama?
Nzuri.
Leo umeonekana hapa katika sherehe za CCM ukiimba, ukiperform na imekuwa ni kawaida yako mara nyingi. Unadhani endapo ungekuwa hauonekani hapa, labda unaendelea na shughuli zako nyingine, kuna faida yoyote ama hasara yoyote ambayo ungeipata?
Sina hasara kwa sababu najua vijana wanafanya kazi. Yaani mimi hapa nilipo umri wangu huu hata nisipo perform wala sijali, kwa sababu najua vijana tulioachia hii kazi wanaifanya kazi vizuri sana.
Mara nyingi umekuwa ukionekana ukiperform kwenye event za CCM. Je, tukutegemee kuonekana kwenye vyama vingine pia?
Hapana, mimi ni mwana CCM na japo kwa nimeajiriwa na CCM, lakini mimi ni mwana CCM na ni mzalendo wa kweli. Tena kwenye chama cha CCM mimi na wala huna la kunambia. Yaani mimi ni mwana CCM, vyama vingine sidhani kama nitaweza kuwa mshabiki wa vyama vingine. Nimekipenda mwenyewe na nitakufa nacho.
Lakini mama, katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu 2020, kumeonekana kuna wasanii wengi sana ambao wameonyesha nia kwa ajili ya kuwania nafasi mbalimbali zikiwemo za ubunge. Ukiwa kama mama lakini pia msanii ambaye umekaa kwenye industry ya muziki kwa muda mrefu sana, unazungumziaje kwenye upande wa sanaa na muziki, msanii kwenda kwenye uongozi, muziki na siasa, kwa upande wako unazungumziaje?
Ni vizuri kwa sababu mimi mwenyewe nishakaa miaka 10 nilikuwa mjumbe wa NEC miaka 10. Kwa hiyo na sisi kila siku tunahamasisha vijana wachukue fomu wagombee. Kwa hiyo safari hii mwamko umeonekana. Inaonekana chama chetu kina mvuto na ndio maana watu wengi wakaja. Na tuna demokrasi. Mtu yoyote anaweza kugombea. Kupata na kukosa lile ni jambo la kawaida.
Siri nini hasa ambayo inafanya mpaka leo ukimzungumzia Malkia wa Mipasho Bi Khadija Omar Kopa bado anaendelea kuwepo? Yaani hauchoki watu kumsikia. Kuna wasanii wadogo sana ambao wanakutazama lakini wamekuwa wakiimba nyimbo zao haziishi muda mrefu tofauti na wewe. Siri nini hasa kuanzia ya urembo wako mpaka upande wa muziki kiujumla?
Nidhamu yangu ya kazi, kazi yangu naiheshimu sana, na kazi hii ndio ilonifanya mpaka kina Chuchu wote wamesoma kwa kazi hii. Kwa hiyo hii kazi naiheshimu sana na naienzi na naitunza. Kwa hiyo ndio maana unaniona siri mpaka leo bado niko juu, kwa sababu mimi mwenyewe naipigania pia.
Lakini tukija kwenye upande wa muziki, tumeona hivi karibuni mtoto wako Zuchu amekuwa wamemuintroduce kwenye lebo ya WCB Wasafi ambapo anafanya vizuri sana kwenye muziki. Ukiwa kama mama ambaye umezaa mtoto ambaye anafanya vizuri, unajisikiaje na kitu gani ambacho unapenda kumwasa akiwa kama msanii wa kike ambaye anachipukia?
Najisikia vizuri, najisikia faraja sana, lakini kitu ninachopenda kumwasa ategemee kazi yake zaidi, asijali mambo ya watu wahuni hawa labda kumuomba ngono na nini, na nadhania vitu hivyo anavyo katika akili yake, na nahisi yuko kwenye mikono salama ambayo akitetereka ni yeye mwenyewe ujinga wake, kwa sababu kila kitu anapata, pesa anapata, yuko vizuri, heshima anapata, yuko juu. Awaheshimu pia na watu wapenzi wake, asikilize maelekezo anayopewa na wakubwa wake, awajali wale waliomsimamisha mpaka hapa alipofika, lakini pia aheshimu viongozi wa nchi na serikali. Maana unavyomsikia rais, unamsikia anavyomtaja, ni jambo kubwa. Rais wa nchi mpaka akakutaja jina lako ni jambo kubwa. Kwa hiyo aheshimu kila mtu.
Kuna changamoto nyingi sana kwa upande wa wasanii wa kike. Wameonekana sio wasanii ambao wanaweza kukaa kwenye game ya muziki kwa muda mrefu. Tunawasikia leo, kesho tunakuwa tuwasikii. Wewe kwa upande wako unadhani kwa nini wanaume wanakuwa wanafanya vizuri sana kwenye muziki tofauti na wasanii wa kike?
Vitu vingi wanakutana navyo hapo katikati, na hasa rushwa ya ngono ndio inawarudisha sana nyuma, na wanakuwa hawana uwezo wa kujisimamia kwa migongo yao wenyewe, kwa sababu hawana uwezo kifedha. Wakati mwingine ndio hiyo inawarudisha nyuma. Mtu anaweza akatumika mwisho akasema, ah, nimechoka bwana, napoteza energy yangu, lakini sifiki popote. Hawajafika kwenye mikono salama. Hicho ndio wasanii wanawake wengi kinachowarudisha nyuma.
Unazungumziaje kauli ya TCRA kwamba kila msanii atakiwa alipie pesa kupitia YouTube channel yake? Ukiwa kama mama, ukiwa mama ambaye una mtoto wako ni msanii, lakini pia ukiwa msanii ambaye pia una YouTube channel.
Nadhani hilo jambo juzi tulipokuwa Serena pale tulizungumza na tukamwomba waomba viongozi waende wakatusemee kule. Yaani pesa zile wanazotutoza ni kubwa, na hasa kwa wasanii hao wadogo wanaoanza inaweza kuwa matatizo zaidi. Kwa hiyo tuliomba tupate afueni angalau tuweze kujiweza kujihimili na kuweza kufanya vitu, kwa sababu sisi wasanii hatuna hata mikopo, hatuna chochote. Mtu anatoa pesa yake mkono mwake, sasa atoe pesa nyingi milioni na nini inakuwa kidogo. Tumelisemea, nafikiri hili jambo tumelifikisha serikalini, nadhani serikali watatupa jibu.
Ni kitu gani ambacho umeandalia leo Mashabiki wanachama wa CCM.
Mambo mingi, lakini nadhani mimi nawakilishwa na bendi yangu ya TOT. Chochote watakachofanya mimi ni mimi pamoja nimo. Kwa hiyo naweza hata nsimbe, vijana wengi wapo hapa. Nafasi ni kubwa, ni ndogo sana na wasanii ni wengi. Ila mimi wataniona kwenye majukwaa haya.
Unaweza kupata kionjo kidogo.
Hamuishi kuvutana mawigi, wenzenu wanatafuta pesa. Nini shida mbona eka eka? Mawigi yanawadondoka, mnaona haya kuyaokota. Si kwa misuko hiyo vichwa vya bata.